Haleluya hosana, haleluya hosana. Thank you Jehovah. Na kila pale ambapo nataka kuanza huwa napenda kusema asante, kwa sababu asante inayo nguvu. Yaani asante ni neno dogo lakini lina nguvu ya kushifti kutoka negativity kuja positivity, kutoka kwenye ambacho hakiko sawa kuja kwenye ambacho kiko sawa. Asante Mungu, kuna yaliyoko sawa kwenye maisha yangu. Leo nitaendeleza message ambayo nilishare kipande cha kwanza, ambayo nitengeneza kipande cha kwanza, nikazungumzia kuhusu The Hidden Mission of YEHOSHUA on Earth, yani siri tulizofichwa kumuhusu YEOSHUA, kumuhusu Bwana Yesu, siri ambazo tumefichwa na kazi ambayo tumefichwa kwamba alikuwa amekuja kuifanya lakini tumefichwa tusiione. Nilizungumzia na nikatengeneza sehemu ya kwanza. Kwa ambaye utataka kuelewa hii, itakubidi uangalie ya kwanza ndio uelewe hii. Nilizungumzia mambo kadhaa kadhaa, nilimention baadhi ya siri ambazo tumefichwa, nikazungumzia vitu ambavyo alikuja kufundisha, nikazungumzia pia, nikazungumzia ambavyo ukweli unapindishwa pia kumuhusu. Nataka kuelewa nisielezee sana, nataka kuelewa hii video au hii audio au hii clip, itabidi usikilize kwanza ile ambayo ni sehemu ya kwanza, maana inayotengeneza ni sehemu ya pili. I'm sorry, nimetaka kuwa mwelezeaji sana. Leo nitaongea experience zangu, yani nitaongea ukweli kuhusu mimi tangu nimeanza kumfuata yeye, maana nilisema ni master wangu namshuhudia. Nini nimejifunza kuhusu yeye. Jana nilielezea siri ambazo zimefichwa. Leo nitazungumzia ambayo ni sehemu ya pili kumuhusu YEOSHUA. Nitazungumzia experience zangu kwenye kumfuata yeye, namuonaje, namuona vipi. Maana kila mmoja kuna namna anavyotizama, mimi mtizamo yangu iko vipi. Nitazungumzia pia na personal experience zangu nikiwa na yeye. Yeah. Kabla ya kuanza kutembea katika narrow path, yani katika kutembea hii njia nyembamba, niliwahi kutembea njia ambayo wanapita watu wote, njia ya dini, njia ya kumfuata Mungu kanisani, naenda Jumapili ili kumfuata Mungu. Kwa hiyo tangu nimeanza kumfuata Mungu katika njia nyembamba, tangu nimeanza kumfuata Bwana katika njia nyembamba, tangu nimeanza kumfuata master wangu ambaye ni YEOSHUA katika njia nyembamba, kuna mengi ambayo nime-encounter, ambayo nimekutana nayo kwa sababu tu ya kumfuata. Iko hivyo, nimekutana na chuki. Kwa hiyo inanidhihirishia kwamba hata kwenye timeline yake alichukiwa, ni kweli alichukiwa, na ukimfuata jiandae kuchukiwa, yani iko hivyo. Na nishaelezea kwenye clip ambazo nimeshatengeneza huko kwamba unapokuwa unatembea safari ya kiroho unakuwa ni nuru, na ukiwa ni nuru tunaishi kwenye dunia ambayo iko gizani. Kwa hiyo nuru yako kwenye giza inakuwa ni utisho. Kwa hiyo utachukiwa, utakuwa threat, utachukiwa kwa sababu wewe ni utisho. Watu wako comfortable around wewe, maana ni nuru inayomulika yote ambayo wameyaficha, ni nuru inayomulika yote yaliyofichwa, iko hivyo. Na ni kitu ambayo haiko personal, ni kitu ambayo iko spiritual. Yaani ukikutana na mtu anakuchukia, usichukulie ile jambo kibinadamu, lichukulie ile jambo liko kiroho. Kitu kingine ambacho nime encounter is a lonely. Yeah, ni Ni upweke pia kumfuata, maana ni wachache wanaomfuata ukweli ukweli na hawako sehemu moja. Yaani mimi my soul tribe, watu ambao natembea nao wakimfuata Mungu ambavyo namfuata, ambao ni like minded, ambao tunafanana kuamini kwetu, ni watu ambao wako far, yani si watu ambao tuko karibu. Naposema ukaribu nazungumzia ukaribu ambao uko physically, ukaribu wa kibinadamu, tuko karibu. Tuko karibu katika soul level, maana sisi wote tunaujenga mwili wa Kristo, naamini hivyo. Kwa hiyo wenzangu wote ambao wako kama mimi, ambao wana imani kama yangu, ambao wanaamini kama mimi, ambao wanatembea kwenye njia nyembamba, ambao wanamfuata YEOSHUA kwa roho na kweli, ambao wamekubali kuinywa damu yake. Maana kuinywa damu yake nimejifunza ni si kwenda kufanya kitu physically kama unavyochinja kuku ukachukua ile damu ukanywa. Hapana, kunywa damu yake ni kuamini wewe ni uzao wa Mungu, kuamini you have DNA connection with the Most High, ni kuamini wewe ni uzao mmoja na yeye. Kwa hiyo ukimuembody, ukiinywa damu yake ukakaa kama uzao wa Mungu. Uzao wa Mungu upo kwenye hii dunia, lakini tumetawanywa, tumetawanyika, maana Israeli wametawanyika, imeandikwa hivyo. Wametawanyika kwenye mataifa, iko hivyo. Na kila mmoja yuko kwenye position yake, kila mmoja yuko kwenye sehemu yake ambayo amewekwa ili kufanya kazi fulani. Kila mmoja yuko kwenye mission ambayo iko kwenye hii dunia. Tofauti ni kwamba kuna ambao wanajua na ambao hawajui. Kuna ambao wako awaken na kuna ambao hawako awaken. Nilipokuwa nikitembea na dini nilikuwa unawaken, nilikuwa asleep, nilikuwa mtu niliyelala, nilikuwa ni mtu ambaye niko mbali na ukweli, nilikuwa nimefumbwa macho. Nilipofumbuka macho nikajikuta siwezi tena kuenda sawa na dini, maana naiona dini na uona ukweli kuhusu dini, kwa hiyo siwezi tena kupretend. Ya kwa hiyo hii yote ni kukuelezea experience ambazo utakutana nazo au ambazo nimekutana nazo au ambazo nakutana nazo mtu anayemfuata YEOSHUA. Au kama unataka kumfuata YEOSHUA ni jambo ambalo la kujiandaa nalo. Imeandikwa mtakuwa watu wa kuchukiwa na watu wote. Kwa ukichukiwa, kuna muda hauchukiwi na kila mtu, maana si ukweli kwamba nachukiwa na kila mtu, hapana. Kuna wanaonipenda na kuna ninaowapenda. Iko hivyo, yani iko hivyo. Sema asilimia kubwa ni chuki, na ukishakutana na asilimia kubwa ni chuki, hiyo inakusukuma kwenye isolation, kuwa peke yako, kuwa alone, kuwa lonely. Yani unakuwa ni ngumu kuwaamini wanadamu, maana umeshakutana na chuki kubwa. Maana chuki si ile chuki tu ambayo watu hata hawaonyeshi, ni chuki ambayo inaonekana. Unategewa mitego, unatafutwa kuangushwa, unatafutwa kuvunjwa vipande vipande, unatafutwa kuangamizwa, unatafutwa kupotezwa kwenye njia yako kupitia hiyo chuki. Kwa hiyo unajikuta na utajikuta, au yeyote ambaye anamfuata YEOSHUA anajikuta yuko kwenye position ambayo ni ya alone. Na hilo si jambo baya, maana ukiangalia katika macho ya nyama ni unakuwa alone, lakini kwenye ulimwengu wa roho mimi naamini hata manabii waliotangulia na mitume waliotangulia kina Isaya walikuwa wampati Mungu kwenye makelele, kwenye distraction. Walikuwa wanampata Mungu kwenye kimya. Hata Kristo tunaonyeshwa kwenye maandiko ya kwamba alikuwa anajitenga mwenyewe mlimani. Kwa hiyo ukimfuata, kumfuata si kusema na kufuata, no, ni kuishi mle mle. Utajikuta unajikuta kwenye alone time, utajikuta kwenye lonely place, utajikuta kwenye isolation. Yeah, maana ni lonely to the top, yani walioko juu ni wachache. Nitoka kuelezea kwamba watu walioko kama mimi, hata kwa nini nafanya hivi, sifanyi hivi kuflex, nafanya hivi kuconnect na wengine walioko mbali. I don't know itamfikia mtu lini, itamfikia when and where, but najua Kuna someone naongea naye. Kama siongei na mtu, kuna watu naongea nao. Kama siongei na watu, basi I speak to myself. Naongea mimi na Mungu wangu. Iko hivyo. Kwa hiyo naongea hivi kwa sababu kuna ambaye atakuja pengine haelewi, maana mambo ya roho kwa mwanadamu mwenye tabia za asili imeandikwa ni upuuzi kwake. Lakini kwa mtu ambaye anamuhusu haya maneno akifika ni familia, maana siongei vitu vipya. Najaribu tu kukumbushia vitu ambavyo pengine labda amesahau. Maana mtu aliyelala ni mtu aliyesahau. Ukimkumbusha anaamka, ukimwamsha anaamka. Ya, iko hivyo. Niko hapa kutrigger awakening. Niko hapa kupush the truth. Niko hapa kuspeak my truth. Nimejaribu kuzungumzia pia hapo kuhusiana na swala la kunywa damu ya Yesu au damu ya Yesu au nguvu ya damu ya Yesu. Unajua watu wanazungumza kwenye hii dunia, kuna wahubiri wanazungumza. I am not here to go against them. There is difference and levels. Yani kuna level ya ufahamu na utofauti wa kufahamu. Siko hapa kwenda against ufahamu wa mtu mwingine. Niko hapa kuweka ufahamu wangu. Niko hapa kuweka my consciousness katika form of words. Tunavyohubiriwa kwenye hii dunia kumuhusu YEOSHUA, kumuhusu Yesu, nasikia watu wanasema damu ya Yesu imeniokoa, damu ya Yesu inaokoa. Tulichofichwa ni nini? Damu ya Yesu si kitu ambacho unaenda unakipata sehemu, si kitu ambacho unakipata hata kwa mimi kuja kukuwekea mikono kwenye kichwa chako kuambia damu ya Yesu imekuponya. No. Damu ya Yesu inavyoponya, nimezungumzia hapo, ni kuuvaa uwana wa Mungu, ni kuamini umeshare damu na mwana wa Adamu. Yaani wewe ni mwana wa Adamu, na kama ni mwana wa Adamu ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo ukiamini yule ambaye alikuwa ni mwana wa Adamu, alimwagwa mpaka damu yake, aliumizwa, alifanyiwa vitu vingi, kwamba huu umoja na yeye na Mungu ni Baba na unanyenyekea, hapo ndo umeinywa hiyo damu, hapo ndo umeivaa hiyo damu, hiyo damu imekuwa ndani yako. Maana damu kwa Kiswahili ni damu, spiritual ni imebeba zaidi ya damu, haiapii kama kimiminika, ni kodi ya maana. Ikiwa kwa mfano mimi na baba yangu, mimi nitaambiwa nimefanana na baba yangu, baba yangu ana damu kali. Nazungumzia hapo binadamuni. Baba yangu aliuzaa mwili, my ex father, na mimi kama tumefanana, watu watasema ni damu ya baba yake ni kali. Kwa sababu gani? Imebeba DNA zake, si ndivyo? Kwa hiyo unaposema umeibeba damu ya Yesu ni umebeba DNA. Mtu yoyote ambaye anajua nguvu ya damu ya Yesu ni ambaye ana DNA connection na damu ya Yesu, na si kila mmoja. Iko hivyo. Kwa hiyo hilo nalo limefichwa. Watu wanasema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Unaenda unanyweshwa divai, unaambiwa hii ni mfano wa damu ya Yesu. No, it's not working like that. Wamechukua maandiko wakayageuza kuwa tool of control, sicho ambacho Kristo alikuwa akikimaanisha. Iko hivyo. Jambo lingine ambalo nimeli experience pia hapo hapo kwenye kukutana na chuki, kwenye kujikuta huko alone na lonely, ni kubecome threat. Nimegundua Kristo hakumuua kwa sababu hakufanya mambo mabaya. Kristo kwenye hii dunia hapingwi kwa sababu ni kitu kibaya, ni kwa sababu ni utisho, ni kwa sababu ni mtu aliyekuja, na nisiseme ni mtu, maana siwezi sema ni mtu. I'm sorry for my spelling, maana ile ni kazi ya Mungu, ile ni neno la Mungu likifanya kazi. Kwa hiyo Kristo aliogopwa kwa sababu alikuwa akiwafungulia watu kutoka kwenye utumwa. Alikuwa ni mtu, oh again nimesema mtu, let's do that. Mtu alikuwa ni mtu ambaye anawaweka huru wengine. Ya, alikuja kuwaweka wana wa mtu huru. I'm sorry kwa hilo neno mtu, maana naamini ninapozungumzia Kristo nazungumzia Mungu. Kilichozaliwa na mbwa ni mbwa, kilichozaliwa na binadamu ni binadamu, kilichozaliwa na Mungu ni Mungu. Iko hivyo. Kwa hiyo unapokuwa umembeba Mungu katikati ya hawa wanadamu unakuwa utisho, maana wanadamu Hawajui nguvu yao, hawajui nguvu ya Mungu, hawajui uwezo wa Mungu. Kwa hiyo ukiwa unaujua na umeubeba katikati ya wanadamu, unakuwa utisho. Iko hivyo, iko hivyo. Na ukiwa utisho, watu watatafuta namna ya kukuangamiza, maana ni unakuwa utisho. Kwa hiyo alitafuta namna ya kuangamizwa kwa sababu alikuwa utisho, na walimwangamiza kwa sababu alikuwa utisho. Na kipindi wanamwangamiza YEOSHUA, wanadamu kwa sababu walikuwa na akili fupi, hawafikirii beyond physical, walikuwa hawaoni spiritually ni nini wanafanya. Lakini jana nilizungumzia, au kwenye clip iliyopita nilizungumzia kwamba hata kumuua kwake haikutokea tu wakamnasa wakamuua, no. Hicho kila kitu kilikuwa kimepangiliwa na ilikuwa imeruhusiwa kabisa kutoka mbingu za juu, na aliruhusu. Maana neno mwisho wa siku inatakiwa litimie. Iko hivyo. Lakini wanadamu wasichokijua, kusulubisha huwa si kuua. Yaani unaposulubishwa, kuna msanii mmoja alichana akasema, kisichoniua kinanikomaza. Kwa hiyo kusulubisha ni kuzidisha nguvu. Utakuwa ujue Kristo tangu siku ile msalabani aliposulubiwa masaa 6 akakaa pale msalabani, kile kitendo cha kuacha mwili ukatolewa pale, kile kitendo cha kusulubiwa ilikuwa ni kumultiply nguvu yake mara 1000. Hiyo ni law of universe. Yaani crucifixion ni kama multiplying power. Yaani kusulubisha ni kama kuzidisha nguvu, nimetoka kutangulia. Kwa hiyo yale masurubu, kusulubishwa kwake kulimfanya akawa ule uwezo aliokuwa nao, nguvu alizokuwa nazo vikawa mara 1000. Kwa sababu gani? Kuanzia pale Kristo aligawanyika mara 100,000, mara 144,000, yani 144,000 kwa Kiswahili cha Kitanzania ni 144,000 in English. Aligawanyika hivyo. Kwa hiyo anatembea kila kona, anaishi kila kona, anaishi kila sehemu, yupo, ana exist. Na alisema nikirudi hamtanitambua. Iko hivyo. Na huu wakati watu wanasubiria waone kwenye sky ishara ikitokea ya mzungu ana nywele ndefu na macho ya blue anakuja. No, you will wait forever. Unachokisubiria kinakusubiria ndani yako, yumo ndani yetu. Kwa tumefichwa vingi. Ukiyasikiliza haya maneno kwa jicho la tatu, kwa sikio la tatu, utaelewa nini nazungumzia. Ukiyasikiliza haya kwa your ego, utaona ni kama vile najifanya najua. I know nothing. Najaribu kuruhusu ulimi wangu utumike na roho. Kwa hiyo unajaribu kuona kuna vingi tumefichwa, yuko katika bigger picture zaidi ambavyo tunaonyeshwa. Na ukimjua jiandae kuchukiwa, maana sio kila mtu yuko tayari. Si nisemeje, sijui nitumie lugha gani. Sio kila mtu yuko tayari kuupokea ukweli. Yupo ndani yetu, yupo kila kona, anaishi kupitia watu. Huwezi kumwangamiza, maana ukimgusa huko anaibukia kule, anaibukia kule, anaibukia kule. Yuko mara 1000, yuko mara 1,044 ya 144,000 ya sorry, nimekosea, si mara 1,044, ni 144,000, 144,000. Iko hivyo. Kwa ile crucifixion iliruhusiwa kwa sababu alikuja kuwakusanya wana wengi, maana kuanzia pale Christ consciousness iliamka, ufahamu wa kwamba Mungu ni Baba uliamka, ufahamu wa kwamba ufalme wa mbingu unaishi ndani yetu uliamka, ufahamu wa kwamba hatufi sisi tunaacha mili uliamka, ufahamu wa kwamba usiogope hao wanaweza kuua mwili wasiweze kuiua roho uliamka. Kwa hiyo watu wakatoka chini ya hofu, watu wakatoka chini ya kunyenyekea system ambazo ziko corrupted, watu wakatoka kwenye confusion wakaanza kuuona ukweli, maana iko hivyo.
Maana ukweli sio kitu ambacho kiko nje unachotakiwa kutafuta kukijua, no. Ukweli ni kitu ambacho kiko ndani yako ambacho unatakiwa tu kukumbuka. Maana hata hapa siko kuteach no new thing. Siko hapa kuongea new things. Niko hapa to trigger remembering. Ya, na naamini atakaye kuja kusikiliza haya, akatega masikio yake akakaa akasikiliza mpaka mwisho. Ili meant to, yani ilitakiwa kumfikia mimi mwenyewe. Kuna mengi yananifikia ambayo baadaye nakaga nasema ya huyu ni Mungu alitaka yanifikie. Na utukufu mrudie yeye. In the name of Yeshua, Ashe, over.